Hiyo yote kwa yote ni wapongeze Young Africans kwa kile walichokifanya na kutambua umuhimu wa matokeo ya siku ya leo, kwamba wao ndo walioyashikilia mataji yote. Wanawezaje kuyatetea pasipo kushinda mechi zao zote zilizoko mbele yao? Kwa hiyo yote kwa yote tunawapongeza Young Africans na Stendi tunawapa pole kwa kile walichokutana nacho, wasijisikie vibaya. Kuna watu hawakuleta timu uwanjani. Kwa hiyo kama wao wamethubutu kuleta timu wakati ndugu zao hawakuleta timu, ni jambo la kuwapongeza. Na kitu kingine, Young Africans amebakiza mechi kadhaa kwenda kumaliza ligi. Ana taji la ligi amelishikilia, ana taji la CRDB amelishikilia. Anaenda kukutana na JKT sasa hivi kwenye michuano ya CRDB nusu fainali. So far JKT Tanzania ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, wanaifahamu Young Africans na wanajua umuhimu wa matokeo ya kombe la CRDB. Ikitokea JKT amechukua kombe la CRDB, inampa nafasi yeye kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kitu ambacho kila timu inatamani. Hata kama hana uwezo kwenye ligi kuu, basi akifanikiwa kuchukua taji la CRDB anaenda moja kwa moja bila kupinga kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo JKT ni timu ngumu kama mnavyojua, imeshakutana na Young Africans mara mbili. Young Africans amechukua pointi 4 mbele ya JKT. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans kashajua kwamba tulikotoka tulikuwa tunacheza na timu gani na tunakoenda tunaenda kukutana na timu ya aina gani na yenye wachezaji wenye quality wa hali gani. Yote kwa yote wataingia kwenye viwanja vya mazoezi kwenda kufanyia kazi makosa waliokuwa nayo. Sio kwamba Young Africans kushinda goli 8 wao hawakuwa na makosa, ila mpinzani alokutana na Young Africans ameshindwa kuyatumia makosa ya Young Africans ili yaweze kumnufaisha, yaweze kumpa nafasi ya yeye kusonga mbele. Kwa hiyo JKT Tanzania ni timu ambayo moja ni ngumu sana, hasa ikikutana na Young Africans. Inaonyesha ushindani wa hali ya juu, na wachezaji ilionao ni wachezaji wanaoielewa Yanga, wanajuana. Kwa hiyo kuna wachezaji wako JKT wamepita Young Africans, wamepita Simba Sports Club. So huwezi kuwabeza kule waliko, wanajua nini wanachokihitaji. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans anayo nafasi ya kuqualify kwenda hatua ya fainali pasipo kumdharau mpinzani wake.
Chama anapiga goli 2 leo. Mchezo wa pili mtawalia, Chama anaonyesha performance ya juu. Ukianzia pale Chamazi kwenye NBC dhidi ya Azam FC alicheza vizuri na akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango cha kufurahisha kila mtu. Leo tena anafanya kile kile. Ukimwacha Aziz Ki leo, yeye nafikiri amefanya kiwango bora sana. Kwako unamwona Chama anatetea ugali wake msimu ujao?
Mchezaji mzuri automatically atakosa match fitness kwa wakati tofauti, lakini ukishampa ndani ya dakika kadhaa anakuonesha kitu alichonacho. Ni sawa na kumchukua Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ukamweka sehemu moja. Utakapokuja kuwatoa, Lionel Messi hahitaji mazoezi, ataenda kukupa kile anachotakiwa kukitoa. Lakini Cristiano Ronaldo atahitaji mazoezi ndio aweze kukuofa kitu ambacho unakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo Chama, kwa mtu anayemsema kwamba Chama ni ameshuka kiwango au ni mzee, wanatakiwa watambue kwamba mpaka msimu jana Japani kuna mshambuliaji aliyekuwa anaongoza safu ya ushambuliaji akiwa na umri wa miaka 56. Mpaka leo hii Cristiano Ronaldo anaongoza safu ya ushambuliaji timu ya taifa na kwenye klabu yake akiwa na miaka 40 anakimbilia 41. Kwa hiyo mchezaji kukaa nje sio kwamba anakuwa ni mbaya. Mchezaji kutoanza kwenye kikosi cha kwanza sio kwamba ni mchezaji mbaya, ila mipango ya mwalimu na mechi anayokuwa anaifesi kwa wakati huo ndio inayompa chaguo kwamba aingie na mchezaji gani, amwache mchezaji gani. Sio kwamba wachezaji wote bora ni lazima waanze kwenye kikosi cha kwanza. Bado mwisho wa siku unakuwa na wachezaji 28 mpaka 30 wanaotakiwa kucheza kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji 11. So yote kwa yote, Chama ni mchezaji mzuri, anaimbeza huyo hajui mpira na anaongea kishabiki.
Asante sana.
Karibu.